Kwa nazungumza habari ya ulimwengu na mlango. Mlango ni kipitishio au kizuiaji. Unaposoma kitabu cha Korinto nukuu wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 9, nasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Inakuwaje ufunguliwe mlango alafu upingwe? Paulo alipokuwa anazungumza juu ya mlango ambao Mungu alimfungulia. Alipomfungulia ule mlango, wapinzani wakatokea. Chochote ambacho Mungu amekupa lazima uwe na wapinzani. Mlango wote ambao Mungu amekupa kwa ajili ya kutokea lazima uwe na wapinzani. Na maana itakiwi ulale au uone vita imeinuka kwenye mlango wako ukakata tamaa. Ukikata tamaa, mmemfungulia mlango adui apite, alafu badala yako ukakaa chini. Mungu kufungua mlango wako ni gharama. Anayetakiwa kulinda mlango ni wewe. Sema Yesu nisaidie. Sasa leo nataka nizungumze upinzani, aina za upinzani unazokutana nazo, au mlango wa upinzani inatokea wapi unapokuwa na mlango uliofunguliwa unaofaa sana. Eneo la kwanza ambao upinzani umekaa ni kwenye fikra zako. Ni kwenye fikra zako ndio mlango wa kwanza ambao ni muhimu sana udhibiti fikra zako. Fikra ndio imebeba aina ya mfumo wa maisha yako. Fikra. Kuna watu wengi sana wanafikiri, lakini wafikiri vitu vinavyowasaidia. Unaweza ukawa unafikiri, lakini ufikiri kitu ambacho kitakuvusha. Mlango unapofunguliwa, dhibiti fikra zako. Sema ni Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Paulo anaposema kwamba tukiteka nyara, anasema tukiteka nyara kila fikra, anasema kila fikra ipate kumtii nani? Inakuwaje ateke nyara? Inakuwaje ateke nyara? Na maana fikra ni kitu gani? Kwani ateke nyara? Wanasema tukiteka nyara. Na maana fikra, kuna fikra ambayo iko ndani yako. Isipotekwa nyara, unaweza ukajikuta maisha yako yote unaishi maisha ambayo si yako. Jamani, nasoma neno Wakorintho wa kwanza wa pili mlango wa 4. Ndio sema nyara mlango wa 10, samahani, mlango wa 10. Wakorintho wa pili mlango wa 10. Umeshaona? Umeshaona neno? Sasa watu wengi kwa nini wanazubaa au ibilisi nyingine anaweza akawakamata katika ulimwengu wa roho? Maana yake anasoma hapa yeye, tuanze 10 mstari wa 5 hadi mstari wa 6. Tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu, kinachoinuka juu ya kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara, anasema nyara, kila fikra ipate kumtii nani? Kristo. Tena tukiwa tayari kuyapatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapokaribia, kutakapotimia. Kuna vitu ambavyo inatakiwa vijue. Angalia. Kuangusha mawazo mabaya. Unapofunguliwa mlango wa kufaa, kuna vitu vinainuka juu yako. Jambo la kwanza ni mawazo mabaya. Ya kwamba huwezi. Huwezi kupita hapo. Wanainua watu wa kuambia wewe huwezi. Kwani hakuna watu wa namna hii? Huwezi. Kwani hakuna watu wa namna hii? Hakuna. Wanakuvunja nini? Moyo. Mawazo. Naweza kukuta sengine Mungu amefunulia mlango wa biashara. Naweza kupelekea marafiki zako. Eh bwana, nimepata mlango wa biashara. Eh bwana, eh bwana. Ah, wala mtu akwambia wewe bwana huwezi wa biashara. Walijaribu wenzako wameshindwa. Hutaweza. Utashindwa. Wanasema ni kweli. Unaweza kupata hofu. Pata hofu sasa. Fikra inajenga ngome. Shajenga ngome sasa, angalia. Mimi siwezi. Hali yangu ni mbaya. Mimi ni wakufa tu. Umekwisha. Umekwisha. Lakini Mungu amekupa mlango wa kufa. Mlango wa kufa.
Mungu anaweza kukupa wazo la biashara. Mfano vile kuna wazo la biashara liko mbele yako. Kuna wazo la biashara unataka kufanya. Mimi sijui kwa sababu kuja ndiye lakini mimi nimeona. Sikiliza. Ile wazo la biashara sio ule nayo. Alafu ukaanza kutafiti ukasema wengine wamefilisika hapa. Alafu ukajikuta naona kata kama ile fikira bila wazo la biashara. Unakuta ile biashara, sangine wazo la biashara inaweza likafa au kampa mtu mwingine. Mungu anakupa wazo. Ile ni nini? Ni mlango huo wa kufaa. Sio kama unaelewa. Wazo la Mungu ni mlango wa kufaa. Unaandika chini kidogo. Ni mlango wa kufaa. Wazo la Mungu ni mlango wa kufaa. Sababu Mungu hakupi pesa, anakupa mlango. Kuna watu wanafikiri labda Mungu anaweza kusha. Wewe leo nakushushia milioni 10, inatoka wapi? Anakupa wazo kupata. Ushapata wazo, wewe shughulikia ile wazo lako sasa ulioipata wewe. Nimekwambia jana kwenye maombi ya jana, nimekwambia hivi, unapata wazo itolee sadaka. Sababu kazi ya sadaka ni kujenga mfumo katika ulimwengu wa roho. Mfumo wa kutengeneza mlango uliokamilika. Unapotoa sadaka katika mlango wako uliofunguliwa kwako, ina maana katika ulimwengu wa roho umeshapamiliki ule mlango kisheria. Akitokea mtu mwingine kupiga vita katika ulimwengu wa roho, anashinda kwa sababu tayari umeshasimamisha wasimamizi. Huwa kuna wasimamizi wa sadaka. Na ni wale wachawi wanaweka sadaka ili kuweka wasimamizi, kusimamia wewe usiku kama wewe. Sasa unapotoa sadaka, ile sadaka inakuwa inasema kwa ajili yako. Alafu inakuwa inakutetea masaa 24, alafu inakuwa